Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Taarifa ambayo imeweza kuvifikia vyombo vingi sana vya habari hasa DW ni kwamba mkuu wa jeshi la nchi ya Ukraine aliweza kuthibitisha mashambulizi makubwa sana yaliyoweza kufanyika katika mji wa Bakhmut pamoja na Donetsk, ambapo mashambulizi hayo yaliweza kutekelezwa na jeshi la nchi ya Urusi. Lakini hata hivyo sasa inaonekana mashambulizi hayo yakiteguliwa na jeshi la nchi ya Ukraine ambalo kwa hakika liliweza kudhibiti maeneo ambayo yalikuwa yakizidi kuathirika karibu na Donetsk, lakini pia na Bakhmut. Hata hivyo inaonekana sasa waziri wa mambo ya nchi za nje Sergei Lavrov ambaye ni wa taifa la Urusi anathibitisha kwamba aliweza kutoa amri moja kubwa sana hasa kwa jeshi lake kuweza kuhakikisha kwamba linafanya mashambulizi kwa kasi, na mwisho wa siku jeshi hilo liliweza kufanya mashambulizi hasa katika maeneo ya Donbas ambapo awali mashambulizi yalikuwa yameshakwisha kufanyika, na mwisho wa siku kuzidi kuongeza changamoto hasa ya athari za kivita katika maeneo ya taifa la Ukraine. Hivyo amezidi kusisitiza jeshi hilo kuzidi kufanya mashambulizi makubwa sana, lengo likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho taifa la Urusi lilienda kukifata katika taifa la Ukraine kinatimia ndani ya muda ambao labda Vladimir Putin anahisi ya kwamba utaweza kukidhi mahitaji yake ndani ya taifa hilo. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.